Element, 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 element.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, naona ndo ulikuwa unatoka.
Nilikuwa natoka shoga yangu. Karibu, vipi?
Ah, safi.
Vipi? Karibu basi ndani.
Ah, asante, hapa tu panatosha.
Jamani, ah.
Yaani bora hata nilivyokukuta. Japokuwa najua ndo ulikuwa unatoka.
Nilikuwa natoka shoga yangu.
Mwenzako nyumbani si ametukuta.
Nini tena shoga yangu?
Juzi tu hapo tumeibiwa. Yaani ndo kwanza tumetoka kuhamia. Lakini huwezi amini, tumeibiwa kila kitu ndani.
Mungu wangu, pole. Shida nini?
Asante. Na mdogo wangu wa kiume kapigwa vibaya mno.
Mungu wangu. Basi twende polisi.
Sio kama tujaenda. Yaani ile siku tulotokea lile tukio, siku ya pili yake sisi tukakimbilia polisi. Lakini sasa huwezi amini, mpaka leo hakuna majibu yoyote.
Mungu wangu, sana kusaidiaje shoga yangu?
Hapo hata sijui cha kufanya. Na nimeamua tu niwachie wenyewe polisi. Sasa nitafanyaje?
Mungu wangu, sijui tunafanyaje na hapa mimi ndo nilikuwa natoka. Sijui tunafanyaje, lakini usijali, tutawasiliana.
Haya, nahisi ulikuwa unaenda huku.
Nilikuwa naenda hivi.
Mimi kuna sehemu naelekea huku.
Basi sawa shoga yangu. Karibu.
Haya bwana.
Poa, tutawasiliana.
Mwanangu bora mgundi huu. Nilikotoka mjomba. Yaani mwanangu hamna chochote kile babu, na nasaka kuanzia asubuhi. Mwanangu mpaka jioni na shilingi 5,000 tu.
Ah, sasa mwanangu wewe umezidi sasa 5,000. Hii.
Eh? Yaani nakwambia hivi mjomba, mgundi ambao niliotoka babu kavu bora uwapa.
Wapa fresh kidogo.
Yaani asubuhi ile naamka mwanangu, naenda mgundini pale. Babu mpaka jioni saa 12 mjomba.
Wewe mshamba vipi mwanangu ambao umebaki onda yako hapo mwanangu?
Babu, kwani mgundi umeununua wewe?
Wewe mwanangu vipi mwanangu? Wewe umebaki sehemu yangu mwanangu, una fupa lako mwanangu hilo.
Babu, mbona unanifuatilia fuatilia sana mjomba wewe mwanangu?
Mwanangu umenimind kwa sababu ya element yako mwanangu. Unakuja unabaki sehemu yangu hapo mwanangu, au sio?
Hapo Oa mwanangu wewe sikiliza.
Fupa lako mwanangu nataka niingize.
Wewe mwanangu ananiingilia sana katika nanu zangu unajua. Helmet ilikuwa ya kwako wewe mwanangu.
Mwanangu hata kama mwanangu sehemu yangu toka mwanangu nataka je kubaki onda langu hapo mwanangu.
Oa,
Mimi nishakupa mwanangu. Umenimind kwa sababu ya element yako mwanangu.
oa.
Unakuja unabaki katika mgundi wangu.
Oa, mwanangu sasa fanya mjomba.
Sasa mwanangu
Kitambulisho chako cha NIDA ama namba zako za NIDA akuhudumia chako haraka. Wanamwita Salamu
Mwangalie sasa wewe. Unijui mimi nakotoka mwanangu, nitakufanyia kitu kibaya sana.
Oa mwanangu, nampeleka abiria mwanangu nisikukute hapo mshamba wewe.
Kwa mshamba mmoja tu unataka kunifanya hata utaona wewe mshamba nini? Oa mwanangu, mimi mwenyewe namba chafu mjomba wewe. Sawa mgundi wa kwake, mgundi wa peke yake huu. Oa, nakufanyia kitu kibaya sana mjomba.
Anakuwekea bure kabisa kwenye laini zote.
Kwani mgundi wa mtu mmoja huu? Huu mgundi wa mtu mmoja kwa nini anichukulie mwana? Oa. Oa, mwambieni mwanangu mshikaji wenu mambo ya kummind mind mwanangu mimi sipendi ujue utakuja kumfanyia kitu kibaya afu nionekane mimi mbaya ujue. Mjomba.
Oa, achana naye, achana naye.
Oa. Oa, mimi nitamfanyia kitu kibaya ule.
Asa au si watoto wadogo tu.
Nitamfanyia kitu kibaya mwanangu. Oa.
Achana naye mjomba, achana naye. Hao watoto wadogo tu, sasa unabishana nao nini?
Umeelewa mwanangu? Mimi mwanangu mtu wa mbali babu. Bakini na mgundi wenu.
Wewe unachukuliaje mwanangu? Unachukuliaje? Wewe mwanangu, oya, mimi sio yule, oya, ujue mimi sio yule, ujue. Oya, ujue kitu. Oya, unachukuliaje? Oya, oya. Oya, unachukuliaje? Oya, mimi oya, unachukuliaje mwanangu? Unachukuliaje? Oya, mwanangu, oya, mimi sio yule, oya, ujue mimi sio yule, ujue. Oya, ujue kitu. Oya, unachukuliaje? Oya, oya. Oya, unachukuliaje? Oya, mimi nachukulia poa. Oya, wewe unachukulia poa. Oya, mimi mwenyewe nimefeli.
Unanichukulia poa ujue. Ujue mimi nimepagawa, ujue mimi nimevurugwa ujue. Ujue sehemu nilizotoka ujue mimi mmeniingiza kwenye huu mchongo ujue, afu mnakuja kunidhulumu ujue. Ujue mimi mtu mbaya, ujue mimi mtu mbaya, ujue mimi sijategemea ujue kufanya mambo haya ujue. Sema kamsalimie baba yako kuzimu, siku nyingine utakoma.
Nani alipiga simu?
Mimi hapa
Ni wewe?
si hatufahamu, tulikuwa tu tunatoka huku ghafla tukamkuta mtu sio marehemu sijui vipi, ndio maana tukaamua tupige simu.
Nani anamfahamu huyu mtu?
Hakuna.
Kuna?
Eh.
Okay, sawa. Afande, hebu katafute gloves kwenye gari pale.
Samahani saa gloves hamna.
Tumnyanyue.
Pande.
Naam sir.
Hivi umeona yuko sawa yule?
Kwa kweli hilo ni tukio la ajabu sana sana.
Sasa kwa mliona nani?
Na hii tukio sio mara ya kwanza kutokea kwenye huu mtaa. Sijajua shida ni nini. Vipi daktari, hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Kwanza ana ndugu yule mgonjwa?
Hapana, sisi tumepigiwa simu kama polisi, tumetekeleza majukumu yetu.
Taarifa kwamba ni amefariki.
Amefariki?
Hatunaye tena duniani.
Vipi hapa hamna monchwari?
Kwa monchwari hapa bwana tulazi maiti.
Lakini hospitali inaonekana ina mandhari nzuri na mmetupokea vizuri. Na inaonekana wahudumu wake ni wako very confidence.
Mundani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha.
Sasa tunafanyaje hapa?
Unapojua kufa kufa ana ushakufa.
Hapa cha kwanza fanyeni juu chini yule bwana maiti hapa tulazi.
Yote hayo kisa element.
Hongereni sana, nashukuru kwa mapokezi. Aendelee kupumzika mwili, naomba tuufunike vizuri au ufunike vizuri, sisi tutarudi baadaye.
Tutafanyia hiyo kitu.
Hii hospitali ndio inaitwa MSS.
MSS.
Dokta. Sasa inabidi tukupe na details zote uziandike. Yeah.
Sawa.
Element, element. Afande mo Mbena, mdomo umemponza kisa elementi, ona kujifanya najua imemkosti, ona kitu kidogo kimemfanya najutia maisha. Bwana mdogo, ukitazama element utajifunza. Mbena, Mbena, oh Mbena anateseka kisa element.
Oya, oya. Oya vipi mwanetu? Oya, oya kama kawa mwanangu. Oya mwanangu mimi nimeanzisha noma mwanangu, nilikutana na ule mchumba mwanangu. Oya, oya mwanangu mimi nilikutana na ule mchumba mwanangu kona, alafu mwanangu mimi nimemalizana naye mwanangu, mimi nishamkiri ujue. Oya mwanangu yule dogo mwanangu mimi nimemalizana naye ujue mwanangu, gazabu hizi ujue mwanangu mimi. Oya mimi gazabu mwanangu hapa yenyewe nimejichimbia mwanangu, sielewi mwanangu, sielewi moja wala mbili mwanangu. Dakika za 90 mwanangu hapa yenyewe sielewi ujue. Oya mimi nimemwacha mwanangu, nimemwacha nimemtandika chini ujue mwanangu, dogo ananitia gazabu ujue, dogo ananitia gazabu ujue, mimi dakika 90 nishamalizana naye ujue. Ujue mwanangu ujue msala huu mwanangu, mimi nishakuwa sielewi ujue ndugu yangu, mimi nishakuwa sielewi. Kwa mimi sijaona mtu mwanangu, mimi sijaona mtu. Da baridi mwanangu, kama vipi akapumzike kwa kuzimu mwanangu. Mimi najichenga mwanangu, mimi niingia zangu kati mwanangu, mimi sielewi ujue mwanangu. Oya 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 mishale mwanangu, mishale.
Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa.
Kwa jina naitwa Afande Matonge kutoka kituo cha polisi Chanika. Kuna tukio la mauaji limetokea hapa juzi kwenye huu mgundi wenu hapa. Kwa hiyo nimekuja kuchukua maelezo mawili matatu. Naanza na wewe. Kwa hiyo nahitaji kujua kitu gani kilitokea kabla ya kifo cha marehemu.
Ni kweli afande, lakini sasa huyu kijana bwana tumeishi naye kwa kipindi kirefu sana katika mgundi wetu. Umeona? Lakini cha ajabu tumesikia kuwa kafariki, lakini mimi kwa upande wangu mimi sijui kafariki kupitia njia gani.
Sawa. Na ulishawahi kuona labda marehemu akigombana na mtu kwenye hiki kijiwe?
Kwa hapa mgundini yupo.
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 Anaitwa nani?
Kwa jina bwana anaitwa Mbena.
Nani?
Mbena. Ndio naye paki naye hapa.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo sikufahamu kinachoendelea kutokana mwenyewe nilipata abiria nikaondoka zangu.
wewe unaitwa nani?
Naitwa Richard.
Nani?
Richard.
Kwako anko. Nahitaji kuchukua maelezo mawili matatu kuhusiana na mauaji yaliyotokea juzi hapa.
Ni kweli juzi hapa tumepata taarifa za msiba. Kwa hiyo kuna bwana hapa alikuja amepaki, wakawa wamejibizana vibaya katika kauli za kugombea nafasi katika bodaboda hapa, jinsi ya kupaki. Wakawa wanabishana kwamba bwana, isehemu mimi sitoki mgundi na mimi wetu wote kwa pamoja, unaona. Kwa hiyo mwisho wa picha katika kujibizana jibizana wakawa wamewekeana bifu. Tukajaribu si kusuluhisha, lakini yule mwenzetu hapa akawa ameondoka, na toka alivyopakia abiria kuondoka mpaka leo hatujamuona. Tunakuja kupata habari hiyo ya msiba.
Kwa hiyo huyo marehemu hapa huwa ni mtu ambaye anapenda sana kushinda shinda maeneo hapa. Sawa. Naitwa Afande Matonge kutoka kituo cha polisi cha Chanika. Niwatakie jioni njema. Asanteni kwa ushirikiano.
Chukua kitu cha mtu na hujaomba, unaambiwa we unafoka. Bena kachukuliwa elementi yake na mdomo wake umemponza. Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa. Yote hayo kisa